Hii ni Miracles of Voice of God kutoka kwa Andrew Kilulu. Imekuja nyumbani kwako kukwambia kuhusu nani umsikilize kwenye maisha yako. Ni nani wa kumsikiliza katika maisha yako, yani uwepo wako. Ni nani wa kumsikiliza ambaye ni wa mamlaka ya uwepo wako? Ni nani wa kumsikiliza hapo ulipo katika maisha yako, katika uwepo wako, katika kuwepo kwako hapo, katika kuonekana kwako hapo, ndani ya ufalme wa Mungu, ndani ya uwepo wa ufalme wa Mungu. Ni nani wa kumsikiliza katika maisha yako? Kuna wa kumsikiliza. Je, ni nani huyo wa kumsikiliza? Kwa kuwa unayemsikiliza ndiye aliye na mamlaka yako, ndiye uliye na mamlaka yake. Yaani hapo ulipo unawakilisha mamlaka yake, na pale alipo ni mamlaka yako, yaani ni wa kufanana na wewe. Sasa ni nani wa kumsikiliza? Je, ni nani ambaye wapi wewe umetoka, ambaye una mamlaka yake? Mamlaka ya kuwepo kwako hapo yametoka kwa nani? Mamlaka ya uwepo yametoka kwa nani? Na nani umsikilize? Je, umsikilize baba au umsikilize mama? Kwa kuwa kwa mama umetoka kwa uhakika wa kuwa tumboni mwake, kwa baba umetoka kwa uhakika wa kuwa kwenye viuno vya kwake. Lakini je, nani umsikilize katika maisha yako? Je, ni baba au ni mama? Je, una mamlaka ya baba au mamlaka ya mama? Pale ulipo unawakilisha mamlaka ya baba au ya mama? Mama yako au baba yako pale alipo, je, anawakilisha sura yako wewe au ya nani? Ni nani wa kumsikiliza kati ya mtoto wako na mke wako? Ni nani wa kumsikiliza kati ya mme wako na wazazi wako? Ni nani wa kumsikiliza kati ya wakwe zako au wazazi wako? Ni nani wa kumsikiliza, bosi wako au mteja wako? Ni nani umsikilize katika maisha yako? Umebeba mamlaka ya nani ambayo utayaishi hapo ulipo? Ni kwa mamlaka ya uwepo wa nini ambao unamsikiliza? Yaani kuwepo kwako hapo ni kumsikiliza yeye, kuwa ni mamlaka ya yeye kwa kumsikiliza kwako. Ni nani huyo ambaye umsikilize? Je, ulisikilize taifa lako au usikilize kabila lako? Kwa kuwa taifa lako limekuona wewe umetoka kwake, umezaliwa ndani ya mipaka yake. Kabila lako linakuona wewe umetoka kwenye damu yake. Familia yako vivo, ukoo wako hivyo, dini yako hivyo, dhehebu lako hivyo. Pia umsikilize nani? Usikilize mimea au usikilize wanyama? Kwa kuwa mimea inasema kwa hakika umetoka kwake, kwani ulivyo hapo, kusimama kwako hapo ni virutubishi vya mimea hivyo. Na wewe hapo una mamlaka, ni wa mamlaka ya mimea. Pia wanyama wanasema umetoka kwao, kwani wewe hapo ulivyo hapo na nyama hiyo imetoka kwao, na hapo ulipo ni wa mamlaka ya kwao. Je, ni nani wa kumsikiliza? Unaishi mamlaka ya nani? Hapo ulipo unamwakilisha nani? Hapo ulipo ni nani? Umsikilize nani kwenye maisha yako? Uisikilize kazi gani kwenye maisha yako? Umsikilize nani kwenye kuishi kwako? Je, usikilize mwalimu wako au usikilize masomo yako? Usikilize biashara yako au usikilize familia yako? Usikilize pesa au usikilize mashamba yako? Usikilize kampuni yako au usikilize wafanyakazi wako? Umsikilize nani katika maisha yako? Baba anataka umsikilize yeye, kwani wewe ni wa mamlaka yake, na hakika ndivyo, kwani wewe umetoka kwenye mauno yake. Mama anataka umsikilize yeye, na hakika unabidi umsikilize kwa kuwa umetoka kwenye tumbo lake. Familia yako yote, babu, bibi, kila mmoja kwa upande wake anataka umsikilize yeye, kwani wewe kwa hakika umetoka kwenye damu ya kwao, yani wewe ni wa damu yao. Mme wako anataka umsikilize yeye, kwani wewe umetoka kwake na kuwa mke wa mume huyo. Mume wako anataka umsikilize yeye. Wakwe zako wanataka uwasikilize wao. Shemeji zako wanataka uwasikilize wao. Sasa wewe umsikilize nani? Wewe tata, nani wa kumsikiliza katika maisha yako? Wewe ni wa mamlaka ya nani katika maisha yako? Kwa kuwa kila mmoja anakuja kwako akikwambia mimi ni fulani. Baba yako anakuja, mimi ni baba yako, nisikilize mimi mwanangu. Mama yako anakuja, mimi ni mama yako, nisikilize mimi mwanangu. Familia yako inakuja, mimi ni familia yako, nisikilize mimi familia yako. Babu yako anakuja, mimi ni babu yako, mimi ni bibi yako, nisikilize mimi. Mazao yanakuja, mimi ni mazao, nisikilize mimi na unipate kwa wingi. Pesa inakuja, inakwambia nisikilize mimi. Je, wewe hapo ulipo umsikilize nani? Kwa kuwa kila mmoja amekuja kwako kwa ushahidi kwamba yeye ni bora na umetoka kwake, na hakika ndivyo. Yeye ni bora kuliko mwingine, na hakika kwa umbo la mwonekano wake yeye ni la pekee kuliko la mwingine. Yeye ni mzuri kuliko mwingine. Baba yako anasema yeye ni mzuri kuliko mama yako, na hakika ni kweli, kwa kuwa kwa umbo la mwonekano wa baba yako ni wa pekee, si sawa na wa mama yako. Mama yako anakwambia yeye ni mzuri, yeye ni bora kuliko baba yako, na hakika ndivyo. Kwa kila kimoja kinakuja kinakwambia chenyewe ni bora kuliko kingine. Kwa hiyo wewe ukisikilize chenyewe, na hakika ni bora, ni kizuri, ndiyo sawa na kukwambia kwa maelezo yake, kwa kuwa atakwambia mabaya ya mke wako, ya mke wake, mabaya ya mama yako, mabaya ya baba yako, mabaya ya mwingine yoyote, mazuri, vyovyote atakavyokuambia ni hakika, kwa kuwa Kwa muonekano wake yeye, kwa kwenda kujifananisha na ramani ya umbo la mwingine, halitakuwa sawa, kwa kuwa yeye litaonekana zuri sawa na umbo la mchoro wa kuonekana kwake, na yule litaonekana mbaya kwa kupindapinda kwake sawa na ramani ya muonekano wake. Lakini yule ni mwanamume, wewe yule ni mwanamke, yule ni fulani, lile ni taifa, na ramani ndiyo sura. Sasa wewe ni wa sura ya nani? Umsikilize nani? Bila shaka ulisikia wakakwambia wale ni maskini. Si kwamba wewe ukimbie, bali huyu anayekwambia yeye ni mzima anataka ujue wewe ni wa mamlaka yake, umsikilize yeye. Lakini tajiri, maskini, mgonjwa, mzima, yuko hivi, yuko hivi, haikuhusu wewe, kwa kuwa kila mmoja anakuja kwako kujihakikishia jinsi ya uzuri alionao yeye, jinsi anavyoonekana yeye, ili wewe uwe wa kutoka kwake na wewe umsikilize yeye, wewe uwe wa mamlaka yake. Kwa hiyo nani umsikilize katika maisha yako? Nani umsikilize katika kuwepo kwako hapo? Kwa kuwa uwepo wako hapo ulionekana baada ya sura hiyo kuwepo kwako hapo. Sasa sura hiyo ni ya nani? Je, ni ya baba kwa kuwa umetoka kwake? Je, ni ya mama kwa kuwa umetoka kwake? Je, ni ya familia yako kwa kuwa umetoka kwenye familia yako? Je, ni ya mimea kwa kuwa umetoka kwenye virutubishi vya mimea hiyo? Je, ni wa samaki kwa kuwa umetoka kwenye madini ya samaki hao? Je, ni wa taifa kwa kuwa umetoka kwenye ardhi ya taifa hilo? Je, ni wa nani? Ni sura ya nani? Na upate kumsikiliza nani katika sura hiyo? Hiyo sura yako ni ya mamlaka ya nani? Ni ya mamlaka ya kitu kipi? Inawakilisha sura ya mwonekano wa nani na nani? Je, ni mchungaji wako? Je, ni dini yako? Je, ni mwalimu wako? Je, ni dhehebu lako? Je, ni nani kati ya wote hao? Umsikilize nani katika maisha yako? Maisha yako katika sura ya kuonekana kwako hapo. Umsikilize nani? Nani wa kumsikiliza kwenye maisha yako? Nani wa kumsikiliza? Nani unafuata mamlaka yake? Wewe upo kwa mamlaka ya nani? Na nani yupo hapo ulipo? Tazama, kuna wengine wanakuja kukuonyesha ushahidi. Yanayokuja mbele yako ni ushahidi wa kukuthibitishia wewe kuwa umetoka kwake. Yule anayekuja kumwambia fulani ni maskini, kwa hiyo nisikilize mimi mbinu za kitajiri. Yule anayekwambia fulani ni mgonjwa, nisikilize mimi mbinu za uzima. Yule anayekwambia fulani yuko hivi, nisikilize mimi yuko hivi. Wao wote wanataka wewe uwe wa kwao, kwa kuwa alimjuaje yeye yule ni maskini kama yeye hakutoka kwenda kujichunguza ili kujifananisha apate kuja kukuambia uhakika wa kumshinda yule kwamba wewe umetoka kwake. Na baada ya kutoka kwenye ramani yake na kupata kuanza kuangalia ramani ya umbo la mwingine, umbo la mke wake, umbo la mume wake, umbo la watoto, umbo la wazazi, akapata kujua Umbo la wazazi limekaa tofauti na kingine chochote popote pale, na kufanya likawa na mwonekano wa kuzidi kwenye mwonekano wa umbo lake au wa kupungua kwenye mwonekano wa umbo lake, na kupata makundi kuwa la umaskini, la ugonjwa, la utajiri, la umaskini, la uzima, la kifo, la uzima, na makundi kwa makundi kwa makundi. Lakini hayo yote yalikuwa ni kutaka kila kumoja akuthibitishie wewe hapo ulipo kwamba ni wa mamlaka yake, ni wa kufanana na yeye, na ulipo hapo unaongea yaliyo ya mamlaka yake, na pale yeye alipo anaongea na kufanya yaliyo ya mamlaka yako, yaliyo ya maisha yako, yaliyo ya sura ya kuonekana kwako. Acha nikwambie, nani wa kumsikiliza kwenye maisha yako? Kwa kuwa ukisema umsikilize baba tu, kwani mama ameshambuliwa na kuonekana mbaya sawa na kuonekana kwake kule, nawe ukaingia katika vita ya bila kujua kutafuta ubaya wake, au baba yuko hivi, mzazi yuko hivi, kabila liko hivi, hichi kiko hivi. Hilo jambo la kujua huyu yuko hivi, huyu yuko hivi halikuhusu. Au wote walikuwa wanatafuta wa kufanana na wao, walikuwa wanataka pumziko, ili hapo ulipo unachokifanya hicho wawe ni wao wamefanya. Popote pale anapokuwepo, anapokifanya yeye, uwe ni wewe umefanya. Ni sura ya uwepo imefanya. Kwa hiyo wewe hapo ndiyo usikivu wenyewe. Wewe kuwepo kwako hapo, kwa kuonekana kwako hapo, ndiyo usikivu kwa baba yako, ndiyo usikivu kwa mama yako, ndiyo usikivu kwa majirani zako, ndiyo usikivu kwa dini yako, ndiyo usikivu kwa mataifa yote, ndiyo usikivu kwa kila kimoja, kwa kujionyesha kwake kwako kwamba wewe ni wa mamlaka yake, wewe ni wa sura yake. Kwa hiyo wakumsikiliza ni nani? Ni Mungu pekee, ikiwa na maana uwepo ndiyo mamlaka, na Mungu pekee, yani uwepo pekee, yani chochote kilichopo popote, kwa kujieleza kwake, wewe ndio wa kwake, ndio uwepo. Sio baba pekee, sio mama pekee, sio mume wako pekee, sio watoto pekee, sio dini pekee, sio hao pekee, sio yule pekee, sio kile pekee, bali kilichopo kama kipo basi ndiyo cha kusikiliza. Na kusikiliza kwako sio yale ya kuja kujitambulisha kwako na kusema yeye ni mzuri, baba yako ni mbaya, yeye ni mzuri, mama yako ni mbaya, yule yuko vile, yule yuko vile. Hayo hayakuhusu, bali kinachokuhusu ni wewe umejua kwamba unao wa kufanana na wao, unao wa kufanana na wao. Mama ni wa kufanana nawe, baba ni wa kwako, watoto ni wa kwako, dada, kaka, vyote kwa popote kilipo, kwamba ni vya usikivu wako. Kwa hiyo ni nani wa kumsikiliza? Ni Mungu anayekuja kwako yoyote, anayekwambia nisikilize mimi tukampige fulani, nisikilize mimi mama yako ni mbaya. Hao tambua, bado wako katika mashindano ya kujionyesha kwamba wewe ni wa kwake. Lakini ukishajua kwamba wewe ni wa baba huyo, wewe ni wa mama huyo, basi pumziko lako ni kuwapata hao walio wa kufanana na wewe. Kwa hiyo ulipo hapo ni usikivu, ulipo kwenye biashara hiyo ni usikivu, ulipo kwenye ofisi hiyo ni usikivu, ulipo kwenye taaluma hiyo ni usikivu, ulipo kwa mume huyo ni usikivu, unachokipika hicho ni usikivu. Kwa hiyo nani wa kumsikiliza? Ni furaha yako, ambaye ni Mungu wako, ambaye ni uwepo wako, yani ni hicho unachokifanya, sio kile ambacho unaenda kukitafuta ili udhibitishwe kwamba yule ni mbaya, huyu ni mzuri, huyu ni mgonjwa, huyu ni mzima, huyu ni mfu, huyu aliye hai. Lakini hicho unachokifanya ambacho ndiyo sura yako ambayo unaifurahia ndiyo usikivu. Ulitaka kutoka ukapigane na vita ya baba yako ili kumdidimiza mama yako asionekane kwamba sio wa mamlaka yako, kwamba wewe haujatoka kwake. Unaungana na yule, muunganishe mkamsaidia kupigana vita ambavyo si vya kwako wewe, kumhakikishia kwamba ukoo wako sio wa kwako, yaani wewe sio wa ukoo huo, bali ni wa hapo. Unatoka kupigana na mwingine ili kuhakikishia kule kwamba wewe sio wa mamlaka hiyo, na kufanya kwa kutoka kwako ilikuwa ni kukataa mamlaka yako, ilikuwa ni kukimbia mamlaka yako, ni kukimbia kumtoa aliye wa mamlaka yako, kwa kuwa hakika ulikuwa kwa baba yako ukimpinga kwa kwenda kupigana naye. Hakika ulikuwa kwa pesa ukipinga kwa kwenda kupigana nayo, unakuwa unaisaidia yenyewe kuipiga mamlaka ya kwako, kuipiga maisha yako, kuyapiga maisha yako, kuipiga sura au uwepo wako, kwa kuwa wewe uwepo wako haupo hapo tu, bali chochote popote kilipo cha kufanya kwake, kwa kuwepo kwake, kinafanya yaliyo ya mamlaka yako, yaliyo ya maisha yako, yani uwepo wa hicho unachokifanya. Kwa hiyo haupo kupunguza mamlaka yako, haupo kupigana na maisha yako, bali upo kuishi maisha yako, na maisha yako ni hayo unayoyaishi. Hautoki kwenda kupigana ukasema ni kwa ajili ya fulani, ni kwa ajili ya kuonyeshea watoto wako, ili baba yako au mama yako aonekane yeye siye. Haupo hapo kumwonyeshea mwingine, bali hapo ulipo unaishi. Usipigane vita isiyo ya kwako, na wewe hapo ulipo hauna vita ya kupigana, kwa kuwa vita imeshashinda, ushindi umeshashinda, kwa kuwa hapo ulipo upo kwa kuonekana kwako na kuwepo kwako tu, hapo umeshashinda. Wewe ni mtawala, wewe ni msikivu, wewe umewasikiliza mama na baba. Kwa hiyo vita vya kasi vya kiimani vya kuja kujihakikishia kwamba kila mmoja kwako Wewe ndiye wa mamlaka yake, wewe ndiye umetoka kwake, hakika yake ni vya kwao, kwa kuwa yeye ametoka na kuja kuanza kupigana vita vya kujihakikishia. Lakini acha nikwambie wewe, baba, mama, mtoto, kwamba hapo unapokifanya hicho unachokifanya si kwa ajili ya mtoto wako tu, bali ni kwa ajili au ni sura kamili, ni usikivu kamili wa mamlaka wa vyote popote kilipo, na mtoto huyo akiwepo, baba huyo akiwepo, mama huyo akiwepo, ukoo, taifa, dunia na kila kimoja pale kilipo. Kwa hiyo hapo ulipo ni usikivu. Kwa hiyo anza kuishi usikivu kwa wewe kuwa msikivu wa kujua kwamba hao wote ni wa kufanana na wewe, upo na wote. Usitoke na ukapotea na ukasema hapo unapotafuta ni kwa ajili ya watoto wako, kuwadhibitishia watoto wako, ni kwa ajili ya mke wako, ili kumwonyeshia wewe ni zaidi ya baba, wewe ni zaidi ya mama, wewe ni zaidi ya taifa lile. Kwa hiyo kuanzia sasa wewe ishi usikivu wa maisha yako, msikilize Mungu. Pokea usikivu wa maisha yako, pokea usikivu wa sura yako, pokea usikivu wa furaha yako, pokea usikivu wa mamlaka ya chochote popote kilipo. Pokea mamlaka, ishi maisha ya pumziko na amani iwe pamoja nawe.